Mimi ndo bwana harusi, kwa nini mmetoa wazazi wangu nje?
Hapana, si hata wale hatuna nia mbaya vo. Kwa hiyo wewe ndo ampenda binti yetu.
Mbona tunarudia rudia mambo? Nataka kuoa jamani, sisi mlishaongea na washenga.
E, ndiyo, ila hebu mkangu mwelekeze.
Hapana, ungeongea naye weye, huyo si mwanaume mwenzio.
Sasa twa utaratibu mmoja. Kwanza twakupima, kisha ndo tunakupa mke ili uoe. Sasa hapa twakuletea sinia la ugolo, unanusa, ukianza piga chafya, ukijamba mke hatukupi.
Yaani baba mkwe nilikuwa nakuheshimu sana. Eti takupa sinia la ugolo unuse, usipojamba takupa mke. Nusa kwanza we uone. Yaani chafya zitoke 20 zimefatana nisijambe hata moja. Kwa nyie kuweza. Eti tunakuletea sinia la ugolo, sijui unuse. Mmeambiwa hata kusafisha akili. Kwanza mtoto wenu mwenyewe namuoa kwa huluma. Nimuoe na kile kichwa kama element, nikamlinda senda kasikitika kwa sija kasikitika akafa. Lile tumbo kama kameza bahari, bado mnipigisha chafya kumpata. We mkwe, kwa hiyo kuweza.
Umetuelewa vibaya vo. Sisi hapa hatuna maana kwamba eti usimuoe, hapana. Sisi hapa taka umuoe, lakini sisi tukupima vo.
Mkampime kwanza mtoto wenu. Mguu umekomaa kigimbi kama anacheza mpira. Juzi nimeibiwa simu akakimbiza yeye mwizi. Yule ni mwanamke au mwamnyeto? Bado nimpate kwa kujamba. Hebu mjambisheni kenge amuoe.